Nilihisi huzuni kwa sababu ni wahubiri wangapi duniani ambao wanahubiri na wahubiri kweli ya Kristo, wanahubiri na wahubiri hukumu ya Kristo, wanahubiri na wahubiri njia ya Kristo. Akamwambia twende. Alipokuwa anaenda yule mwanaume akapiga magoti, akalia kwa machozi, akamwambia Yesu, saa hii ukinituma nitaenda, ukiniambia neno nitafanya, chochote unachotaka nitafanya, lakini niachilie. Yesu akamwambia hukumu imekwisha tangaza. Dada yangu, kaka yangu, nimekuja nikwambie kuna mahali kunaitwa jehanamu. Usitamani kwenda, watoto wako wasiende, ndoa yako isiende, maana kuna kilio na kusaga meno.
Amen.
Kunaye mtu mwingine ambaye anasema alipokuwa naenda akapatana na msichana mzuri miaka 19. Huyu msichana alikuwa analia na kumwaga machozi, anazunguka kwenye kile chumba. Msichana wa miaka 19 analia, analia. Alipomwona Yesu anasema ya kwamba, alisema asante Yesu, maana nilijua ya kwamba leo utakuja unitoe kwenye haya mateso, maana nilijua ya kwamba utakuja kuniokoa siku ya leo. Yule mwanamke akamuuliza Yesu, kwa nini huyu msichana mdogo namna hii alikosea nini mpaka yuko jehanamu? Yesu akamwambia ya kwamba huyu msichana nilimwambia aokoke, lakini akakataa. Nilitaka kumtumia kama bendera, lakini akakataa. Nikamtumia malaika aende akaambiwe, akakataa. Nikatuma wahubiri, lakini alikunisikiliza. Majibu aliyokuwa anapeana, mimi bado ni msichana mdogo, siwezi nikaokoka, nataka kufanya starehe kwanza. Siku moja alipokuwa kwenye gari anaelekea kwenye sherehe, anaelezewa na Yesu. Alipokuwa anaelekea kwenye sherehe akapata ajali, gari aliyokuwa amepanda ikagongwa na gari ikavunjika vunjika, huyo msichana akavunjika vunjika akafa, na yuko hapa jehanamu kwa sababu alikataa kuokoka.
Amen.
Akalia, akalia, akamwaga machozi, lakini Yesu akamwambia hukumu imekwisha hukumiwa, imekwisha tangazwa. Akapelekwa mahali ambapo kuna moto umeongezwa mara 7, unawaka kuliko ule wa kwanza. Akamwambia Yesu ya kwamba mbona jehanamu hii iko na tofauti? Akamwambia jehanamu hii ni ya wale ambao waliokoka na wakaacha wokovu, ni ya watu wale ambao waliokoka lakini hawakuendelea na wokovu, ni wale ambao waliokoka alafu baadaye wakanisahau, wale ambao waliokoka lakini hawakufuata sheria zangu, wale ambao waliokoka lakini hawakuacha mambo yao, hawakuacha ugoro, hawakuacha pombe, hawakuacha sigara, hawakuacha mongoka, hawakuacha kutembea uchi, hawakuacha starehe zao. Hii jehanamu ni yao. Na ndio maana jehanamu imetengenezwa kwa moto. Anasema alipofika pale moto umeongezwa mara 7. Anasema niliwaona mabishopa, niliwaona wachungaji, niliwaona marefarenda, niliwaona watumishi, niliwaona waimbaji, niliwaona mashemasi. Anasema nikalia kwa uchungu ya kwamba kumbe mtu akiokoka na kaacha wokovu jehanamu yake ni mbaya. Kumbe mtu akiokoka na asipoenda katika kweli mateso yake yanazidishwa.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba wale watu walikuwa wanalia, wanamwambia Yesu, tuachilie kwa sekunde 10 tu, turudi duniani tukakuombe msamaha. Lakini Yesu hakuwasikiliza. Anasema walivyokuwa wanaendelea kuenenda, anawaona vile wanaparaga ukuta, wanajaribu kutembea kwenye zile keja ili wakimbie, lakini aliona mademons wako na mikuki wanawadunga wakiwarudisha ndani, wanawafungafunga kwa cheni wakiwaingiza kwenye majeneza, wanadungwa dungwa, wanateswa na mateso ya kila aina, moto na wateketeza kutoka chini. Moto ukianza chini wanalia kwa sauti kubwa, moto ukifika huku juu wananyamaza, maana wajui wafanye nini. Ukienda chini machozi yana